Mtazamaji, karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Mary Kilobi. Huku serikali ikitafuta mbinu ya kukabili tatizo la mgomo wa wahudumu wa afya nchini kwa kuwatumia wanajeshi madaktari kuwatibu wagonjwa, bado wagonjwa wamo mashakani. Chama cha wauguzi kimesema kwamba japokuwa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya serikali na viongozi wa madaktari na wauguzi, bado suluhisho halijapatikana. Shadrack Miti na taarifa hiyo.
Ni siku ya sita tangu mgomo wa wauguzi na madaktari kwenye hospitali za umma nchini ulipoanza. Na sasa jamii ya wanajeshi matabibu imeingilia kati kuona endapo itapunguza makali ya mgomo ambao umewakosesha matumaini wagonjwa. Hata hivyo, wauguzi wanasema bado mazungumzo hayajazaa matunda. Na hii hapa ni kauli yake msemaji wa serikali Eric Kiraithe.
I don't understand the people who are pumping their chests and declaring ultimatums when people are dying, especially at a time that the government has unequivocally said we want to negotiate with everybody.
Lakini madaktari na wauguzi hawajabadili msimamo.
Kuna ile mkataba ambao unaitwa recognition agreement. Lazima utiwe sahihi na serikali zote za kaunti 47. Na wale wanatia sahihi wawe ni wale ambao wamepewa nafasi hiyo kisheria.
Ingawa mkutano wa baraza kuu la chama cha wauguzi litakutana Jumatatu ili kujadili na kutoa mwelekeo kuhusu mgomo, wadau husika bado wana masharti kabla ya kushika tena ala za kazi.
Ikiwa serikali itaongeza mshahara, mshahara huo ni lazima utaongezwa kwa CBA yetu ambayo inaitwa Harmonized Collective Bargaining Agreement. Hatutaki mchezo kama ule wa serikali ilitufanyia 2013. Wakati tulikuwa tunajadiliana kuhusu CBA ya wauguzi, serikali ikatupa 25 to 40%. Na kwa hii room nyingine wakapatia madaktari asilimia 300.
Wauguzi wanashikilia kwamba ili wakubali kutia saini makubaliano yote ni lazima wapate malimbikizi ya hela kutoka Januari mwaka 2014. Aidha, wauguzi wameonya kwamba huenda wakaifunga hospitali kuu ya Kenyatta ifikapo Jumatatu iwapo usimamizi wa hospitali hiyo utakosa kuwasilisha fedha za wanachama za wauguzi wanaohudumu hospitalini humo. Japo madaktari hawajatoa tamko lolote kuelezea hatua zilizopigwa kwenye mazungumzo, linalosubiriwa ni kuona uamuzi utakaochukuliwa na Baraza Kuu la Muungano wa Wauguzi litakapokongamana mnamo Jumatatu. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa ambazo zinafungamana na mgomo wa wauguzi ni kwamba katika juhudi za kukabili tatizo la mgomo wa wahudumu wa afya, waziri wa utumishi wa umma, masuala ya vijana na jinsia Sicily Kariuki na katibu mkuu wa wafanyikazi wa umma Tom Odege walikutana hii leo kupanga mikakati ya kutekeleza mkataba wa pamoja na kuwasilisha katika mahakama ambayo inashughulikia masuala ya wafanyikazi na ajira mnamo Disemba 15. Waziri Kariuki na Odege wamesema kwamba mzozo uliopo unatakiwa kushughulikiwa mara moja ili kuokoa wagonjwa dhidi ya kufariki na kutaabika.
Allow me also to appeal to our members who are also working in the Ministry of Health that health is key to the people of Kenya, and the pain the Kenyans have undergone for the last 1 week is enough. And as people are responsible and representing workers in this country, I want to appeal to the government and those who are representing health workers, including ourselves, to restrain ourselves and prioritize the lives of Kenyans.
This ministry will continue to engage the union and demonstrate goodwill so that we don't have to see or to go into the pathway that we have seen the health workers follow. I wish to, at the onset, thank the union for their patience and the will to engage in constructive dialogue for the good of their members, but also for the good of all Kenyans.
Na tukiachana hayo, Rais Uhuru Kenyatta amemwamuru gavana wa Bomet kuiondoa kesi mahakamani, kesi ambayo inapinga ujenzi wa chuo kikuu mjini humo. Rais na naibu wake waliokuwa kwenye ziara ya siku mbili ya kusini mwa bonde la Ufa walimtaka gavana Isaac Ruto akome kuwa kizuizi cha maendeleo katika kaunti ya Bomet. Mwanahabari wetu Victor Gale anatuarifu kutoka maeneo hayo ya Bomet.
Na mtazamaji, naarifiwa kwamba taarifa hiyo tutaipata katika muda usiokuwa mrefu. Na tukiwa bado katika masuala ya siasa, katibu katika usalama wa kitaifa Dr. Karanja Kibicho amewaonya wanasiasa na baadhi ya wagombea wa viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao dhidi ya kutumia matamshi ya chuki. Kibicho amesema kwamba watakaopatikana wakitoa matamshi ambayo yatavuruga amani watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Msifikirie wametoka azimu, ni amri. Saa hii na wanunulia wote listening devices, ndio usiseme sikusema, tuko naye kwa mfuko. Najaribu kununua hata bairo yenye atakuwa naye hapa na inakupiga picha, ndio nikikushika usianze kusema ni Wasamburu wanaanza kuingiliwa, usianze ni Wakikuyu wanaanza kuingiliwa. Tujue Kenya ni lazima tuichunge isichomeke.
Na basi akiongea kuhusu mambo ya Kenya kuchomeka, huko Manda kumekuwa na moto. Kulikuwa na hali ya wasiwasi kwa watalii wa humu nchini na wale wa kimataifa baada ya hoteli moja kisiwani Lamu kushika moto. Watalii hao wamehamishwa kwa muda hadi hoteli zilizoko karibu. Na basi mtazamaji, tuelekee nchini Tanzania ambapo mwanamume mmoja mjini Dar es Salaam nchini Tanzania amezua gumzo baada ya kuandika bango kubwa mtaani mwake kwa kusema kwamba anamsaka mke mwenye sifa na vigezo ambavyo anahitaji. Hii imekuja mara baada ya mke wake kufariki. Mwanahabari wetu Rajab Hassan amekutana na mtu huyo na hii hapa taarifa yake.
Hapa ni kusini mwa jiji la Dar es Salaam. Shughuli za kila siku zinaendelea. Bango hili lina muda mrefu sasa. Kama halijaondolewa, maana yake mwanamke mwenye sifa ya uchamungu, uvumilivu katika ndoa, uwezo wa kilimo na hata upendo wa mume hajapatikana. Mzee Mchambua anapindukia miaka 75 na ndiye aliyeandika bango lile baada ya kufiwa na mke wake kipenzi tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu.
Huyu ndio mama ambaye nilikuwa naye, mke wangu nilikuwa naye Bennett sana, na hayo niliyowaambia. Sasa kunitoka huyu nimejisikia vibaya sana, siko na amani mpaka sasa hivi. Pamoja nataka huyu ninayemtaka, ninajua kwamba hataweza kufanya kama alivyokuwa anafanya huyu, lakini apunguze tu yale makali ambayo yanayonikabili.
Wamejitokeza wanawake kadhaa, lakini hakuna aliyefuzu. Katika maisha pamoja na marehemu mkewe, Mzee Mchambua amefanikiwa kupata watoto 11 na hawa ni wajukuu zake. Anatamani kuiona furaha yao ikidumu daima.
Mimi nilifurahi sana, nipumzike tu, nisitakie hata mke mmoja nisiwe naye, kwa sababu wanangu wanatosha. Lakini watoto wote, wanangu wote, maana sina watoto. Kwanza watoto sina, nina wanangu.
Dawia ni binti wa Mzee Mchambua. Anamhitaji mama atakayeziba pengo la marehemu mama yao.
Tunahitaji mama yani kama wakuwa anatupa ushauri kama alivyokuwa mama yetu mzazi, ambayo tutamsikiliza na kumpa sifa zote na heshima zote.
Tangazo hili litaondoka mahala hapa endapo tu Mzee Mchambua atakapompata laazizi wa maisha yake. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Na mtazamaji, taarifa niliyokuahidi ya ziara ya rais katika kaunti ya Bomet iko tayari, na ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amemwamuru gavana wa Bomet kuiondoa kesi mahakamani ambayo inapinga ujenzi wa chuo kikuu mjini humo. Rais na naibu wake waliokuwa kwenye ziara ya siku mbili ya kusini mwa bonde la Ufa walimtaka Gavana Ruto akome kuwa kizuizi cha maendeleo katika kaunti hiyo ya Bomet. Mwanahabari wetu Victor Gale anatuarifu kutoka maeneo hayo ya Bomet.
Siasa zilichacha mjini Bomet, Huku Rais Uhuru Kenyatta akionyesha kushangazwa kwake na vitendo vya Gavana Isaac Ruto kuhusu ujenzi wa chuo kikuu kwa kipande hiki cha ekari 40. Hata hivyo, Uhuru aliyeweka jiwe la msingi alisema kuwa ujenzi utaendelea licha ya kuwa kesi iliwasilishwa kwenye mahakama ya rufaa. Gavana Isaac Ruto hakuhudhuria hafla hiyo na alisalia katika hospitali ya Longisa baada ya ratiba ya rais kubadilika.
Tafadhali rudi kotini, uache hii mijengo iendelee.
So it is the greed for land that is driving them on the land questions. So there are serious fundamental questions I have about their view on how to manage the resources of this country.
Naibu Rais William Ruto alipinga vikali wazo la Gavana Isaac Ruto la kufanya ardhi hiyo kuwa eneo la kutupia takataka.
Unaenda kuweka vifaa ama unaenda kuanzisha rasmi vifaa tumeweka Longisa Hospital ya shilingi milioni 425. Na hata siku ile tunaweka hiyo vifaa, kuna jamaa mwingine hapa alikuwa anapinga ati isiwekwe.
Ruto alidokeza kuwa serikali ya Jubilee imewekeza vifaa vya kisasa kwenye hospitali kaunti ya Bomet zenye thamani ya shilingi milioni 700 na kuzindua barabara zitakazogharimu serikali bilioni 10. Ziara yake Rais kusini mwa bonde la Ufa imefikia tamati yake hii leo, huku rais na viongozi wengine wakimkashifu vikali gavana wa kaunti ya Bomet Isaac Ruto kuwa kizuizi cha maendeleo. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Bomet.
Na katika makala ya Tembea Kenya, mwanahabari wetu kutoka maeneo ya kati mwa nchi Carol Nderi alitalii Narumoru River Lodge ambapo watalii wa kigeni na wa nchini hutuliza nyoyo zao. Hebu tutazame mandhari hayo yenye mvuto wa kipekee.
Harakati za kila siku za mahangaiko na pilka pilka za hapa na pale bila shaka humchosha mtu akili. Mandhari tofauti ya utulivu na hewa safi humpa mja afueni na pumziko analolihitaji. Unapoingia katika eneo hili la Narumoru River Lodge ndani ya eneo bunge la Kieni katika kaunti ya Nyeri, kivutio cha miti na aina mbalimbali za maua na urembo wa mazingira kwa jumla unaridhisha macho. Isitoshe, mto huu wa Tigithi unapenya ndani na kuongeza mvuto. Jina Narumoru licha ya kuwa Nyeri ni jina la Kisamburu linalomaanisha mawe meusi. Ukweaji wa Mlima Kenya ni baadhi ya shughuli kuu zinazohusishwa na Narumoru River Lodge. Wageni wengi wanaofika hapa huwa wana madhumuni ya kuukwea Mlima Kenya. Katika eneo la burudani hapa, mavazi haya yaliyobandikwa ni ya watalii waliofanikiwa kuukwea Mlima Kenya na kutimiza lengo lao la kupanda mlima. Meneja mkuu Edward Wangechi anatueleza kuwa wageni kutoka nchi mbalimbali wamewahi kufika hapa.
Tumepata watu kutoka kama ni nchi ya Amerika, Waingereza na hata Wakenya wenyewe wamejitokeza kwa wingi sana. Na kulingana na statistics za KWS, kulingana na mwaka uliopita, Wakenya wamekuwa zaidi, wamekuwa wakipanda mlima kuliko wale wananchi wa kutoka nchi za mbali.
Wageni wanaotafuta kimya kitulivu na mahala safi pa kupunga hewa hupendelea kuja hapa kama wageni hawa tuliopatana nao wakijivinjari tu kwa raha zao.
Ukiwa hapa there is a lot of silence, there's a lot of connecting with nature.
Kwa hivyo ni mahali ambapo naweza himiza watu waje watembee, kupumzika kwa likizo. A nice place to connect with God as you just enjoy the beauty of the nature.
Ni kituo ambacho kimekuwepo kwa miaka 70.
Narumoru River Lodge ilianzishwa na mzungu mmoja anaitwa Rufus Clawi, ambaye alikuwa nia yake ni kutafuta njia fupi ya kuukwea mlima Kenya, na alianza na cottage moja. Alikaa kwa muda mrefu akitafuta hiyo njia, kwa sababu wakati huo njia zile zilikuwa zinajulikana sana ni kama Chogoria route, Sirimon route, na mwishowe aliweza kupata njia ambayo ni fupi sana ambayo siku hizi inaitwa the Narumoru route.
Washikadau katika sekta ya utalii wanahisi kwamba itakuwa jambo la busara iwapo serikali ya Kenya, hususan idara zinazosimamia utalii, iwapo zitaweza kuiuza Kenya kwa kuorodhesha aina zote za utalii na wala sio tu kuegemea kwa zile zinazofahamika wazi kama maeneo ya bahari na mbuga za wanyama.
Katika maeneo ya milima kuna shughuli nyingi zinazo mvuto.
Katika kuukwea Mlima Kenya, kwa kimombo watu wanasemaga ni adventure. Na watalii wale ambao wanapenda kufanya adventure ni sio kama wale watalii wa kawaida, kwa sababu wale watalii wa kawaida wakisikia pahali kuna vurugu kidogo huwa wako na uoga kiasi.
Wakenya wanakumbushwa kuwa ni vyema iwapo watatenga muda wa kuambia mwili pole na kujionea rasilimali zilizo zao, na wala sikudhani tu kuwa utalii ni kwa mabwanyenye wenye hela. Hasa msimu huu wa likizo na sherehe, ni vyema kutembea Kenya. Carol Nderi, KTN, katika makala ya Tembea Kenya.
Na timu ya Strathmore ilipata ushindi wake wa pili msimu huu baada ya kulaza Homeboyz alama 33-32 kwenye mechi ambayo ilichezwa katika uwanja wa Impala jijini Nairobi. Strathmore walianza mechi hiyo kwa kasi na kuchukua uongozi wa alama 8-0 kupitia Ginton Odongo na Eugene Nzioka. Licha ya uongozi huo, Homeboyz walijikakamua na kupata alama 7 kupitia Kevin Masai kabla ya Alvin Otieno kuongeza alama nyingine 7 na kuipa Homeboyz uongozi wa alama 17-10. Katika kipindi cha pili, nahodha Brian Nyikuli aliongoza Strathmore kufunga alama 23-6 za Homeboyz na kuibuka na ushindi. Kwenye mechi nyingine za leo, Mwamba ilitoka sare ya alama 10 dhidi ya Nakuru, huku KCB ikipata ushindi wa alama 41-8 dhidi ya Western Bulls. Na Joyciline Jepkosgei na Bernard Kipkemoi ndio washindi wapya wa mbio za kilomita 10 za Ziwa. Jepkosgei ambaye ni bingwa wa nishani ya shaba katika mbio za mita 10,000 za Afrika ya kinadada aliwapa wenzake upinzani mkali na kuibuka na ushindi wa mbio hizo. Hali kadhalika Bernard Kipkemoi ambaye alitoa dhahabu mwaka wa 2015 kule Turin aliwapa wakati mgumu mabingwa wenzake Joram Lumbasi na Nicodemus Kipkurui ambao walichukua nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Mbio hizo za awamu ya pili za Ziwa Farmers Road Race zilikamilika hii leo katika eneo la Ziwa, kaunti ya Uasin Gishu.
Mbio zenye zinakuanga Uasin Gishu ama Nandi inakuanga competitive, so sikuwa natarajia nichukue number 1.
Last year tena hii race nilikuwa namba 3, lakini leo nimejikakamua mpaka nimekuja nambari ya kwanza.